Sasa naona sina mambo ya ziada, maana tumetulia mbele za Bwana, tumekuwa na nafasi nzuri hapa. Mgeni amefika Tuesday, tumetembea kila tawi na leo anamalizia hapa, na nimekwama na nyinyi sana. Watu wa branch zingine wanamuitisha, nikakwama na yeye sana sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ya, karibu sana Mchungaji Njoroge, karibu sana. Karibu sana.
Jamii ya Bwana, napenda kuwasalimu nyote, hamjambo? Si Bwana asifiwe. Tuketi mbele za Bwana. Mimi ni mzima na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na pia amelinda maisha yangu na pia ameniongoza. Nashukuru kuwa hapa Kagoto kutoka Tuesday na nimebarikiwa sana, nimefurahia. Asante watu wa Kagoto. I love you. I really love you. Serious. Nawapenda sana. Ni vile tu lazima niende, lakini kama sio hiyo, makao ni Kagoto. Na mjue nitawapenda. Mke wangu kuja uwasalimie.
Bwana asifiwe. Nawapenda sana, nyinyi ni watu wazuri. Kwanza kushukuru kwa ajili ya Mungu kwa kunitunukia nafasi hii njema. Amenifanya mwanawe, amenisamehe dhambi na makosa. Asanteni, nimekuja jana. Reverend, tunawapenda kupitia Reverend na mam, tumewapenda hata nyinyi. Nilisikia huu mkutano utamalizika kabla sijakuja. Nimefurahi kuwa nanyi, ingawa jana sikusoma, lakini leo tuko pamoja nanyi. Tunakaa huko nchini ya Kinangop under Bishop Bobu Kongo. Huko ndiko makao yetu yako, kanisa letu tunasoma hapo town. Simbarikiwe. Nikija nilipewa salamu na watoto wangu na wapendwa marafiki zangu, pokeeni salamu. Amen.
Thank you so much, Reverend Githinji and your leading team, kwa sababu ya mwaliko wenu, mzee wa kanisa, mashemasi, viongozi wote, on behalf of entire local church, napenda kutoa shukrani. Mungu abariki sana. Asante kwa mwaliko wenu. I don't take it for granted ya kwamba maybe kuna wengi ambao wanatamani kuja hapa lakini hawatakuja. And you know, mimi lazima nirudi. Can I be with you? Praise the Lord. Asante. Wale waliokuwa hapa siku ya Jumatano, kuna ujumbe ambao tuliweka common. Ni kweli? Kichwa yake ilikuwa ni gani? Where are you? Na hiyo ni swali ambalo Mungu aliuliza Adamu wakati alifanya dhambi. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis chapter 3 and verse 8 and 9, ilikuwa mazoea ya Mungu kuwatembelea, na wakati huo alipowatembelea akakuta ya kwamba wamejificha, na Mungu akaita Adamu akamuuliza, uko wapi? Nilikwambia hii ndiyo swali la kwanza Mungu aliuliza mwanadamu, na Mungu alijua mahali Adamu alikuwa. Kwa hivyo hii swali halikuwa la Mungu, Adamu alitumie ili ajijue na ajilocate mahali ako. Na nikakwambia kwamba the question "Where are you?" is a relational question. Meaning, ili uweze kujibu hii swali, lazima ujihusishe na mambo fulani. Maana wakati hata saa hii ukipigiwa simu uulizwe na mtu uko wapi, huwezi kujiangalia, unaangalia around and you associate yourself na kile ambacho kiko pale ili uweze kujitambua uko wapi. Na nilikwambia kuna mambo mawili ambayo unaweza kujijua uko wapi. Njia ya kwanza ni gani? Aha, njia ya kwanza kujijua uko wapi ni kitu tunaita the stages of life. The stages of life. Na ni Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 2 mstari wa 12 mpaka ule wa 14, mahali aliandikia watoto, kaandikia vijana na akaandikia mababa. Kakwambia katika dunia hii kuna stages tatu. One inaitwa childhood stage, ya pili inaitwa adulthood stage, na ya tatu inaitwa eldership stage. Na ukitaka kujijua uko wapi, angalia your stage of life so that you can locate yourself. Sina wakati wa kueleza, hii nilieleza kila kitu, na kwa hivyo hakuna haja ya kurudia. Ya ukumbuke nilikwambia baraka yote ambayo Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yako anaitoa kwako kulingana na kiwango cha maisha. Kuna baraka ambayo haipewi watoto. Watoto wanapewa nini? Mandazi na mandizi. Kwa hivyo ukiwa mtoto ungojee baraka ambayo inakaa kama mandazi, mandizi. Huwezi kupatia mtoto title deed ama logbook, maana kiwango chake cha maisha hajui hiyo ni nini na hajui maana yake. Mtoto anajua mandazi, na ni vizuri kukomaa ili ya kwamba baraka ambazo ziko juu ambazo zinaweza kumake impact katika maisha yetu, Mungu aweze kuziachilia kwetu. Njia ya pili ya kujijua, niliongea habari ya seasons of life. Seasons of life, majira ya maisha. Maisha imejengwa na majira, na nikakusomea maneno ya Nuhu wakati Nuhu alitoa dhabihu. Baada ya gharika, Mungu alisema, "While the earth remains, while the earth remains." In the book of Genesis chapter 8 and verse 22, maandiko inasema muda dunia itakuwa, kutakuwa na wakati wa majira, na nikaongea juu ya majira aina sita. Majira ya kwanza ni gani? Seed time. Katika maisha yako Mungu atakuletea seed time, wakati ambao unafaa kupanda mbegu, ufanye mambo ambayo itakuletea matokeo baadaye. Ukipanda leo hauvuni leo, lakini baadaye utapata matokeo ya kile ulichopanda. Kutoka hapo tukaingia yani harvest time.
Wakati wa kutoa ulichopanda, the time of reward. Na nikakwambia kwamba ukiona maisha yako umeingia maeneo ya mavuno, ni wakati ambao unafaa kuweka mikakati, kwa sababu wakati wa mavuno ni wakati wa kazi kubwa, and you need people. So when you get into a season of harvest, you need to know how to work with other people. Otherwise, ukishindwa kufanya kazi na watu, inawezekana hiyo harvest iharibikie wa shamba. One person anaweza kupanda ekari moja akiwa peke yake, lakini hawezi kuvuna akiwa peke yake, atahitaji watu. Kwa hivyo kuna wakati Mungu atakuelekeza maisha yako uwe unavuna mbegu nzuri ambazo umewahi kupanda. Mungu alete nafasi na majira ya mavuno katika maisha yako. Then tukaingia majira ya tatu inaitwa cold or winter season. Ni wakati wa baridi, wakati wa abandonment, wakati wa betrayal, wakati wa loneliness, wakati ambao hakuna mtu anakutaka. Nobody want to engage with you. Mara uko katika baridi. Na hii ni misimu ambayo itakuja. It is true, it will happen. Then tukaingia habari ya summer season. Ni wakati wa warmth, wakati ambao watu wanaku appreciate, wanaku embrace, wanataka kuassociate na wewe. Wakati unasikia vizuri, kuna joto ya maisha. Kutoka hapo nikaongea habari ya night season, wakati wa usiku, wakati ambao hauonekani, wakati ambao una dream. Usiku ni wakati wa kuota, unaota uko na mambo makubwa. A lot of great things are happening in your life, but nobody notices, maana uko katika giza la maisha. Alafu nikaingia habari ya the day season, when the day breaks to you, wakati ambao uko na exposure, wakati wa light. Na nikikwambia ukiingia, hii ndio maeneo watu wengi wanapenda kujulikana, kuonekana, kutambuliwa, lakini ujue ukiingia kwenye maeneo ya giza, amini, kwenye maeneo ya mchana, unaonekana na maadui na pia marafiki. So light can either attract the enemy to your life or rewards. So and that is why usikimbie kwenye light, usikimbie kujulikana, jifiche, maana kuna maadui ambao wako na experience wa kuharibu watu ambao wanaingia maeneo ya nuru. Lakini ukingoja Bwana atakuandaa, atakupatia muscles so that hata ukiingia kwenye maeneo ya mwanga, maadui ambao wanaharibu watu hawatakuweza. You have built a character. Mungu atakujenga your muscles. By the time unaingia kwenye nuru, you are well prepared for any challenge. Hallelujah. Katika maeneo haya sita, majira sita, uko wapi? Where are you? Na nilikwambia ni vizuri kujilocate, maana ukikosa kujilocate uta force, you will force your life into a season that does not belong to you. Na nikikusomea habari ya Gehazi ambaye alienda kuvuna Na wakati wa kuvuna haukuwa umefika. Walikuwa wanapanda wakiwa na Elisha, na ndio maana Elisha alikataa mali ya Naaman, maana ilikuwa ni wakati wa kupanda. Lakini Gehazi akaforce himself to a season ya harvest. The challenge was, yeye hakuvuna vitu na utajiri, alivuna hata magonjwa. Ni vizuri kujielewa uko wapi, maana kuna mambo mengine ambayo itakuingiza kwenye shida if you're not careful. Vizuri kujua ya kwamba kila majira, hakuna majira iliyo baya. Kila season Mungu anaileta kwetu ili itimize makusudio fulani. Hakuna season ambayo inakuacha vile ulivyo. Mungu anaileta so that it can accomplish its purpose. Can you imagine the other side? Ile ya kwamba throughout ni mchana. Tegũtitukaga thimũ. We are going to die by burnout. Tandiguo miti yote itaisha kwa sababu ya photosynthesis. So kila majira inafaa kuwa uletewe wakati wa kupanda upande, uingie mavuno, baridi ikuje iondoke, summer ikuje, uingie usiku utoke, kila kitu iko sawa. And don't fight the season. Work with them. Work with the season. Don't fight seasons. Amen. Njũrĩrie ũcio ũngĩ, we wĩ ha ũmũthĩ? Wĩ majira marĩkũ? Where are you? Where are you? Na nilikwambia hii majira haikuji one after the other. Sometimes inakuja in combination. Unakuta uko katika giza au uko katika baridi, they combine. Unavuna na uko katika mchana. They come in combination. So na kila mmoja wetu, hata mimi, kuna majira ambayo ninapitia, na ni vizuri tukubali tupitie, na nikwambia kila majira huwa inabadilika, though it may prolong, but eventually it will change. Are we together? Hutakuwa mahali pamoja milele. Mungu hata kulock in a certain season forever. There will be a change. Na ni vizuri ujue ya kwamba nilikwambia Mungu akibadilisha majira, hubadilisha matendo. Huwezi kuingia kwa majira ya summer na manguo ya winter. Ukiona summer imekuja, badilisha nguo, weka nguo light. Kuna watu ambao Mungu aliwabadilishia hali na majira, lakini matendo yao haikubadilika. Kwa hivyo kama walikuwa katika cold season, katika winter, watu ambao waliona wakiwaacha, hata walipoletewa summer, walifanya uadui na watu. Ũngĩona Ngai nĩacenjia ihinda, ona wecenjie. Ekwanjia kũhũra andũ atĩ ũguo mwathire mũthiĩ biũ, hakuna kitu kama hiyo. Ukikuja katika wakati wa warmth, uwakaribishe. In fact, watu wale walikutoroka wakati wa baridi watakurudia ukiingia kwa joto. Uwakaribishe, usiwapige, maana ndio utapeleka shambani wakati wa kuvuna. Utawatumia wakati wa kuvuna, ndio utapeleka shambani. Kwa hivyo ni vizuri kuchange your attitude. Kuna haja ya kuwa Kuna watu ambao wameharibika sana, maana kuna majira fulani walipitia, wakafikiria mtu fulani atamsaidia, lakini hakumsaidia. Kwa hivyo amekuwa na bitterness with the people, maana aliona wamemwachilia wakati aliwahitaji. No, ilikuwa ni wakati wa kuachwa, ilikuwa ni wakati wako wa baridi, na ni Mungu ndiye alileta hiyo baridi. Maana kuna mambo mengi. Let me tell you, church, kuna matengenezo mengine Mungu anahitaji kututengeneza, and hatuwezi kutengenezewa mahali tunataka. Pengine Mungu anakuweka kwenye majira fulani, maana ukiwa hapo utasubmit. Gwendekeyetha gĩgũthondeka ũkĩetha amba gũtunya maetha, anakunyang'anya mavuno yote, anakuweka baridi na giza. Ukiwa huko una submit, Mungu anakuudia huko. Kũrĩa andũ matangĩthondekwo gũkũ matahihinyĩtwo na mĩberethi ya heho ĩkahingũrĩrwo. Ndio maana nakwambia kila season huwa ina accomplish its purpose. So tulifika hapo, ni kweli. So today nataka nikuonyeshe two people in the Bible ambao walipitia kwenye majira na vile walihandle their seasons. Mtu wa kwanza aliitwa Hagai Ohenga. Hagai alikuwa mjakazi wa Abraham, alikuwa a house girl, na hata kama Abrahamu alikuwa na ahadi ya kwamba atazaa watoto, ahadi ilipokawia, Sarai aliintervene, kamwambia hata kama Mungu alisema tutapata watoto, miaka imesonga, wacha tutumie akili. No, there are things watu wanafikiria. Unajua watu wanapoharibika, kuna vituko wanaleta, wanafikiria it will work, but eventually it backfires. So alimwambia, chukua huyu mjakazi uende uzae na yeye, na nitaamini ya kwamba watoto wa Hagai ni wangu. I think mama gũtirĩ mũtumia ũngĩciara ũngĩ mwana. Lakini I don't know the mind ya Hagai. Alimwambia chukua mjakazi uzae na yeye. So Abrahamu alikubali na akachukua mjakazi. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kumchukua Hagai akapata mimba. Na wakati Hagai alipata mimba, mawazo yake ikashift kutoka kiwango cha maid akaingia katika kiwango cha second wife. Kwa hivyo ile utiifu, ile submission alikuwa naye kwa Sarai ikaondoka. So kukawa na shida katika nyumba. Hapo ndipo mambo ilianza, maana Sarai alijikuta ya kwamba kile alifikiria kimeisha, na Biblia inasema akaanza kumtesa huyu mama. Naomba ufungue kitabu cha Genesis chapter 16. Genesis 16 verse 6 to 11. Naomba nisome kwa Biblia yangu hapa.
Said to Sarai, "Behold, your maid is in your hand. Do to her as it pleases you." And when Sarai dealt hardly with her, she fled from her face. And the angel of the Lord found her by a fountain of water in the wilderness, by the fountain in the way to Shur. And he said, "Hagar, Sarai's maid, where have you come from? And where are you going?" And she said, "I flee from the face of my mistress Sarai." And the angel of the Lord said to her, "Return to your mistress and submit yourself under her hand. And the angel of the Lord said, "I will multiply your seed exceedingly, that it will not be numbered in multitude." And the angel of the Lord said unto her, "Behold, you have a child, and you shall bear a son, and you shall call his name Ishmael, because the Lord has heard your affliction." What happened? Ningetaka msikie. Huyu mama ambaye aliitwa Hagar aliingia into two seasons. Aliingia katika majira mawili pamoja. Majira ya kwanza ni majira ya seed time, maana katika tumbo lake alikuwa na mbegu ya Abraham. So she was in her seed season. Alikuwa katika mbegu, alibeba mbegu, na hii mbegu ilikuwa ni mbegu ya Abraham, na hii mbegu lazima ingezaliwa katika nyumba ya Abraham ili Abraham abariki hii mbegu. So this woman got into her seed time. But on the other hand, kukawa the cold season kutoka kwa Sarai. Sarai anamletea baridi. Biblia inasema alikuwa anamtesa, alikuwa anadili na yeye so hardly. So what happened? Kwa sababu ya baridi ambayo aliwekwa na Sarai, akaamua kutoroka, akatoka na mbegu haijabarikiwa, haijazaliwa katika nyumba ya Abraham kwa sababu ya cold season. Yeye alikuwa anatoroka. What in frustration, in anger, in bitterness, akatoroka akaenda. What would happen? Huyu mama ni mjamzito, ako na mbegu na ameenda katika nyika akiwa peke yake. Na what would happen ni ya kwamba alikuwa aende akufie nyikani na mtoto huyu. Na hii mbegu ilikuwa ni mbegu ya Abraham, ilikuwa ibarikiwe na Abraham, lakini cold season inamuevict, inamforce out. Mbegu iko sawa, lakini baridi inamtoa maeneo ya baraka. Anatoroka nyumbani kwa sababu ya Unaenda wapi? Mimi natorokea baridi. Nimesumbuliwa na Sarai. Kamwambia, wa, hebu sikia, rudi huko. It was as if huyu malaika hakuwa na huruma. Akamwambia rudi huko. You carry a seed. Wacha kutokea majira ya baridi. Majira ya baridi haijaisha. Rudi huko. Rudi huko. Praise the Lord. Ili mtoto huyu azaliwe na ili aweze kubarikiwa. Na the goodness in it ni ya kwamba Sara Hagai alikubali na akarudi, na huyu Ishmaeli akazaliwa katika nyumba ya Abraham. And the Bible says huyu mama Hagai alikubali kustahimili majira ya baridi for 13 years. 13 years. Akastahimili baridi yote, akazaliwa. What happened? Baadaye Sarai akapata mimba. Baridi ile baya ikafunguliwa sasa. Wale hiyo ilikuwa kionjo. Ile kali akaambia sasa lazima utoke na ume uko na kihĩ gĩkĩ. Utoke by this time. Hata Abrahamu alikuwa anakataa. Mwambie huyu hatatoka. Malaika akamwambia Abraham, thikĩrĩria ũrĩa mũkaguo arakwĩra. Ingata mũndũ ũyũ na kĩhĩĩ gĩake. And listen to me. Wakati malaika alimwambia Abraham afukuze huyu mama na kijana, maana hawakuwa watoto, huyu mtoto hakuwa wa ahadi. Biblia inasema Abrahamu alimpatia kibuyu ya maji na akambariki. Edeni. Walipoenda, Biblia inasema ile maji walikuwa wamebeba ikaisha, kukawa na jua kali. Huyu mtoto akakolapse kwa sababu ya kiu na kwa sababu ya kiangazi, akaanguka. Mahali alianguka, mama alitoroka, maana hakutaka kuona mtoto wake akifa. Biblia inasema mahali alienda kulilia, Mungu alimwambia, unaona mahali ambako mtoto ameanguka, hapo chini kuna kisima, kwanza uchimbue utoe maji. Kwa nini? Huyu mama alikubali kuvumilia baridi, na alipokuwa anatoka akapata baraka kutoka kwa Abraham. Mbeleni alikuwa anatoka bila baraka, lakini this time atakuwa baridi kubwa, yeye ametoka akiwa amebarikiwa, na hiyo baraka iliweza kupreserve both the child and the mother. Are we together? Tũraikara na andũ gũkũ matarenda heho. There are people here wako karibu kutoka kwa ndoa yao. Baridi ni nyingi kwa hiyo ndoa, you are almost getting out. Waigua kĩhiko gĩkĩ niĩ ndigũkirĩrĩria, niĩ nĩ ngũthiĩ. Ndũtigũthiĩ, ta hũra thimũ kwanyu ũtanathiĩ ũigue hwaĩ ũtinarĩo nĩkuo wathiĩ, nĩkuo ũrenda kũu Ngai ndũhũre mamu wanyu, siupigie simu kabla hujaenda, siupigie dada yako simu usikie vile kumewaka, wathiĩ kũ? Kaĩ ũkuma rũĩo-inĩ ũthiĩ mwaki ndũhũre.
Wengine ni mahali wameajiriwa, mwana bosi anawakemea, anawafanyisha kazi sana, nataka kufuta kazi, ofuta wĩra ũkũhe ciana kĩ mũndũ wa Ngai, nataka kufuta kazi tĩndikwenda wana ũyũ niĩ ũkũgua wana buta wĩra nĩ ũkũthira nyũmba yene ũkũrĩha nakĩ we nyũmba nĩ ya gũkombora ciana i thukuru no ndũkwenda gũkirĩrĩria, ndũgũkirĩrĩria heho. Lazima, let me tell you, by the help of an angel, Hagai aliweza kumanage the season. Alirudi kavumilia, akitoka huko alikuwa na baraka, na hiyo baraka iliwahifadhi hata wakati wa kiangazi. Mungu akusaidia wapendwa. Kuna watu saa hii wako kwa njia wanatoroka, wako na maono, wako na maono, lakini hiyo maono itakufia jangwani. They carry a seed, but that seed, kama hawatavumilia na wa manage the season, that seed will die in the wilderness. Kuna watu ambao wako na mwito, lakini wanatoroka nyumba ya baraka, hawataki baraka baba wa nyumba. They move out. And that vision inakufia jangwani. Vumilia baridi, mwambie nyumba yako, vumilia baridi. Usikubali kwenda kukufia jangwani. Sometimes it is so hard. Mtu anatoka kwa familia yake, sijui nini, niĩ ndigwĩka ũguo, ndigũkirĩrĩria. Kũrĩa wathiĩ, wakorwo nĩ kũũru, ũgĩcoka na gũkũ, mĩrango nĩ mĩhinge. Hapo ndio tunasema ametoka juu ya kikaango, ameingia. Vumilia hiyo baridi ya mara vumilia mwĩkwiga hingũre aheho nĩngũmĩkirĩrĩria no ngauma gũkũ ndĩ mũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, no ndigũthiĩ gũkuĩra werũ-inĩ na kĩoneki gĩakwa. And I pray in the name of Jesus. Kuna watu ambao wako na vision kubwa sana, but the season ambayo wanapitia, they are almost giving up. Don't give up. Ngojea season itabadilika. Praise the Lord. So nikuonyeshe mtu wa pili, baadaye tuombe. Aitwa Jacob. Jacob, you know him? Na mwana wa Isaka alizaliwa akiwa mapacha, wakakua. Baba yao Isaka akazeeka, na ikawa ya kwamba sasa ako karibu kukata roho, na akamuita yule ambaye alikuwa mkubwa, ambaye aliitwa Esau, akamwambia, kwenda uniwindie nyama, ukuje unipikie nikubariki kabla ya kufa kwangu. Maandiko inasema ya kwamba wakati Esau alienda kuwinda, mama yao Rebeka wakapata na Jacob, na ile baraka ambayo ilikuwa ipatiwe Esau, Yakobo akachukua yote.
Wakati alibarikiwa na akapewa the full package ya baraka, Biblia inasema akatoroka. Na nataka usikie, alipotoka kwao kuna kitu kilitendeka, and I want you to listen. Genesis 28 verse 10 to 13. Genesis 28 verse 10 to 13. Are you there? Okay. The Bible says, and Jacob went out from Beersheba, and he went toward Haran. And he lighted upon a certain place, and he tarried there all night, because the sun was set. Can you underline the sun was set? The sun was set. Jua lilifanya nini? Likuchwa. Likuchwa ama ni kutua? Sijui Kiswahili kinasema nini? Jua ilifanya nini? Rĩkĩmũthũĩa, agĩthũĩwo nĩ riũa. Riũa rĩngĩthũa nĩkĩgũthiaga na mbere? Nĩ nduma ĩkaga atĩa? So in other words, alipoingia akielekea Haran, baraka kunayo, package yote linasema season zikaanza kubadilika. The Bible says the sun was set. So he took of the stone of that place and put them for his pillows, and lay down in that place to sleep. And he dreamt, and behold, a ladder set up on the earth, and the top of it reached to heaven. And behold, the angels of God ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham your father, and God of Isaac. And the land where you lie, to you I will give it unto your seed. Maandiko inasema baada ya baraka yote akatoroka nyumbani ili ndugu yake Esau asimkute. Biblia inasema aliingia mahali fulani na akakaa pale usiku wote because the sun was set. Na hiyo ni kumaanisha wakati jua lilimwendea likamuondoka, hii ni kumaanisha majira yake ilibadilika. Na ningetaka uone ya kwamba, usione, don't see ya kwamba haimaanishi ya kwamba the other morning jua halikukuja. Hapana, jua lilikuja, lakini majira ya Yakobo kutoka hapo ilibadilika. Maana aliingia majira ambayo inaitwa the night season, na kutoka hapo, maana aliingia majira ya usiku, maisha yake ikawa ni giza, total darkness, because
Nani huyo nimuonaye, mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyo nimuonaye, mtu wa nne ndani ya moto?
Labda tumeandikiwa na maandiko Nataka ufanye miaka 7. You work for me 7 years without any pay. Na nitaamini kwamba umenilipia mahali takupatia my daughter to be your wife. Yakobo akaingia akafanya kazi for 7 years. Mahali iliishia, akamwendea Laban, mwambia, my days are over. Give me my wife. Akimwambia, Modo, you are in your night season. Huwezi kuwa mchana. Thiĩ toro. Ũngĩgwa majira ma ũtukũ ndũngĩhikania mũthenya. Ũhikanagia ũtukũ. When ukiingia majira ya usiku huwezi kuwa mchana. Thiĩ toro ngũrehe. Ĩtagwo ũtukũ nĩ mũũru. Ngai, Ngai Mwathani Jehova, Ngai iguĩra tha arĩa othe marĩ ũtukũ-inĩ wa mũtũrĩre. Ngai amũririkane. It is so hard. Jacob akiwa in his night season alipoenda kulala aliletewa Lea, yule ambaye hakupenda. Alipoamka akamuuliza Labani, what is it? Tiga sorry. Huwezi kuwa yule mdogo na yule mkubwa hajaolewa. Kwanza chukua huyu mkubwa, na kama unataka huyu mwingine, ingia kichakani ufanye miaka ingine 7. Na Yakobo akasikia kwamba anahitaji kuwa Rachel, akaingia tena 7 another 7 years. Karibuni ile ndume irutaga wĩra. Alipopatiwa Lea, alipatiwa maid ambayo iliitwa Zilpa. Zilpa. Baada ya miaka ingine 7 akapatiwa Rachel na akapatiwa maid ambayo inaitwa Bilha. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, maid ĩrĩa ya kũrera mwana-rĩ, na haha hatirĩ mwana-rĩ, nĩ yaku maid wanengera. Niĩ nao niĩ no ũhikanie ũmũthĩ ũhe maid nĩ ya gwĩka atĩa? Maid ngamĩbatara ndaciara. Rĩu gũkũ gũtirĩ mwana na ũkĩenda mũirĩtu ũrane maid. Thikĩrĩria, wakati Rachel aliolewa akawa na struggle ya kupata watoto, na in his struggle to get children with Rachel, Rachel akaadvocate, chukua Bilha, watoto wa Bilha watakuwa wangu. Kachukua, akaingia mke wa tatu akaingia. Thutha hanini rĩ, ũyũ akĩhingana, Lea akĩhingana, mwĩra haha he mũndũ njoere ũyũ. Mũndũ wabangĩte mũtumia ũmwe ekorire ena atumia acio. Ĩtagwo nduma ya mũtũrĩre. Ũkwenda ũmwe ndirũ. Magĩcoka othe makĩhingũka. Rĩu tiga ũrĩa maikarĩte, the four of them makĩhingũka. Mũthenya ũmwe Jakubu ekorire ena atumia ana me maternity. Yuka na hĩndĩ ĩyo rĩ, wĩra wake nĩ wakĩ? Andĩkĩtwo wĩra wake? Tana kĩmũndũ gĩkũrĩithia kĩna atumia ana aritũ. Kaĩ kwĩ ndume ĩkĩrĩte ĩyo?
Mtu wa kuibia, mtu wa kuchunga, na akona wanawake wanne na wote wako na maternity. Mtu ambaye alitaka bibi moja jikuta akiwa 4 wives, 12 children. Mundu wa kũrĩithia na ciana 12 ĩtagwo nduma ya mũtũrĩre. Nĩ gwĩkora wĩkora ũharũkĩte karima ũtangĩhota kuma. Na ndio wakati wa darkness huoni, unaingia kwa mashimo na ingine ukiingia hauwezi kujitoa. So what happened? Jacob alipoona amepata watoto, amepata wake wanne, wanahitaji kulishwa, hana pesa, hana any income, he is very broke. Kaongea na Laban, sababu ya Laban, unaona nimepata watoto hawa wote, nataka unifungue nirudi kwetu nikatafutia watoto wangu maisha. Alimwambia hapana, ndũgũthiĩ, wacha tuweke contract. Hawa kondoo ambao unawachunga, we are going to strike a deal. So kondoo hawa watakapozaa, akizaa mwana kondoo mwenye madoadoa, wa madoadoa wote ni wako, wale weupe ni wangu. Contract. Niĩ ndiũĩ kũrĩa Jakubu arutire uganga. Wakati kondoo wanakuja kukunywa maji, kuna kamuti alikuwa anang'urikisha hivi, aking'urikisha hivi wote wanazaa madoadoa madoadoa. So Laban akaona madoadoa imekuwa mi, akabadilisha contract. Awe ndakwĩrĩte arĩa white ni waku. Na Jacob mwenyewe anasema ya kwamba Laban alimbadilishia mshahara 7 times. Why? Maana Jacob ameingia majira ya usiku. Do you know that? I don't know who am I speaking to. Kuna watu ambao saa hii maisha yao imejaa giza, wameingia kwa madeni ambayo hawakufikiria wataingia ndani yake. Wameingia kwa maisha ambayo hawakuwa wameota wataingia. Lakini kwa kitu ningetaka nikwambie, majira inaenda kubadilika. The season will change. The season will change. So what happened? Wakati Jacob aliona mambo vile imekaa, aligojea siku moja Laban aende sheep shearing, akaenda kunyoa kondoo manyoya. Akiwa huko akatoroka. Wakati Laban alirudi kutoka sheep shearing kunyoa kondoo manyoya, kakuta Jacob ameenda, watoto wake, binti zake, watoto wote wajukuu wameenda. He was mad about it. To make the matter worse, Rachel akachukua kijana ya mungu wa sanamu wa Laban. So when he came, he was mad. Alifuata Jacob kwa hasira ili amuue. So Jacob ikawa anarudi kwao, ametoroka kwa Laban. Anajua Esau anamgoja kwa hasira, maana alimnyang'anya urithi wake. So upande huu amegojewa na adui, na upande huu mwingine amefuatwa na adui. So ikawa ako katikati ya maadui. Giza ikawa kubwa kuliko mbeleni.
Kuna kitu kilitendeka wakati huo. And I want, nataka nikusomee something very special happened. Bwana anagojewa na Esau, anakimbizwa na Laban, giza ni kubwa, kuna kitu kilitendeka. I want you to listen very carefully. Genesis 32, verse 22. Genesis chapter 32, verse 22. And he rose up that night and took his two wives and his two women servants and his 11 sons, and he passed over the ford Jabbok. And he took them and sent them over the brook, and sent over that he had. And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the horn of his thigh, and the horn of Jacob's thigh was out of joint as he wrestled with him. And he said, "Let me go, for the day breaks." And he said, "I'll not let you go except you bless me." And he said to him, "What is your name?" He said, "Jacob." And he said, "Your name shall be called no more Jacob, but Israel."